Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Lakini natafaal khair kwenye jambo letu hili. Kwanza niseme hivi sasa changamoto ni kidogo mno ukilinganisha na huo muda ambao tulianza sisi. Sasa kama itatakiwa ni nukuu tulimopita mpaka kufikia afadhali kidogo, nafikiri niseme tu muda wa siku moja hautoshi. Huu ndio kweli. Al-Haramain tulianza kwa matatizo makubwa sana. Mimi kuhusika kwangu na Haramaini kulianzia wakati nishasoma markazi ya Chang'ombe, baada ya kutoka kijijini kwetu miaka ya 70, na shehe langu akanambia, Taha, enenda Dar es Salaam ukaongeze maarifa ili uje kutusaidia hapa kijijini. Nikajiunga na Chang'ombe pale markaz, nikaanza qismul masai, kwa sababu asubuhi nilikuwa nafanya kazi za kupata riziki, na kazi yangu kubwa nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja ya Mwananchi Engineering Construction, kwa kifupi MECO. Ilikuwa ni kuponda zege, kubeba karai na kupandisha juu, au kubeba tofali lenye kilogramu 39 la kujengea magodauni. Wanaoijua bandari ya Dar es Salaam, shedi namba 7, namba 8 tumejenga sisi. Jioni nikimaliza baada ya king'ora, napata shilingi zangu 60, 100 kasoro 40. Unaenda kwenye pipa la diesel, unatia mikono, halafu unanawa vizuri ili kupunguza ile hali ya sementi kuonekana machoni. Narudi jioni tunasoma. Ikafikia kipindi mkuu wa mkoa akaanza operation za kamata kamata watu wasiokuwa na kazi Dar es Salaam. Ima uoneshe kitambulisho cha kazini au unakamatwa. Wakati ule kama sikosei ulikuwa ni wakati wa Mustafa Songa Mbele, Songa Mbele. Mimi nikalazimika kuomba kitambulisho kwa mwalimu wetu wa nidhamu, alikuwa akiitwa Sheikh Mas'ad Muhammad Abu Rijal. Akanambia, hapana, vitambulisho tunawapa wanafunzi wanaosoma asubuhi, ama nyinyi wafanya kazi hamuhitaji. Nikamwambia mimi sina kazi hiyo, mimi ni mkibarua tu. Akanirahibisha kujiunga asubuhi. Ndipo nilipokutana na ndugu zangu kina Sheikh Doga na nini na nini, habari ikaishia hapo. Sasa tabu iliyotokea, hata ile kutoka kwenda kusoma ilikuwa shida, ila tabu ile ilitupa fikra, tukirudi tuanze vipi. Siku moja niko darasani nafundisha, wenyewe walikuwa wana tahdhiri ya kwanza na ya pili. Miongoni mwa wanafunzi wangu kipindi hicho ni marhum Sheikh Suleiman Muhammad Gorogosi, nikimuita Jarjis. Nikaambiwa kuna mgeni yuko nje. Walimu wangu wa Misri walikuwa na jeuri wale, umemwangalia dirishani hawakumfuata. Nikatoka mimi, nikatoka nje markazi ya Chang'ombe, ilikuwa pana kituo cha basi pale pale Lauda. Akashuka mtu mmoja mnene, marhum sasa anaitwa Mustafa Makbul. Nikaenda kumpokea, anataka aende, ndio anataka aende makao makuu ya baraza. Kaletwa na taxi driver pale, kaambiwa huyu mpeleke BAKWATA. Zamani ukimchukia mtu katika dini unataka umwite BAKWATA. Sasa na kile chuo nacho kilikuwa kinaitwa BAKWATA, na kulikuwa na viatu vilizalishwa kama yeboyebo kiwanda cha Jumbo Tanga, vikiitwa BAKWATA vile vile. Si mmetaka historia kidogo eh? Wala nifike kwenye nukuu, nifike nukuu ya uzoefu. Kwa hiyo wale walinisusia yule mtu, mimi nikampokea pale, akasema anahitaji kuongea na viongozi wa BAKWATA.
Nikamwambia hapa sio BAKWATA, hapa ni Markazul Islami tu ya Chang'ombe. Nikamwambia mamudhiri, khali raha majlis hanak. Nikaondoka naye tukapanda basi hapa, tukashuka kituo cha mwisho Kariakoo kwenye zile mbawa za soko kubwa lililowaka moto. Nikatembea naye kwa miguu mpaka Lumumba. Nikakutana na katibu wa BAKWATA, huyu mgeni wenu bwana. Kasema kamtafutia hoteli. Nikamtafutia hoteli moja mitaa ya Kitumbini pale, chumba namba 101. Basi akanizoea sana, akataka kujua historia yangu. Nikamwambia nimeshamaliza, lakini kwa kuwa sina pa kwenda, huu ni mwaka wa pili nafundisha tu. Ndio akaniambia kwamba yeye ni representative wa Islamic University, andaa vitu vyako ili nikiondoka hapa nipende navyo. Hii ni historia fupi ya shida kutoka nukta hii. Sasa yeye alipofikiria kuanzisha ilituia shida kubwa sana. Wale kule Waarabu walisema kwanza, hatuamini hapa patatokea matatizo, hela zetu watazichukua Nyerere, lazima tutafute wenyeji wa hapa hapa ili kusudi tuhakikishe huu mradi unalindwa. Mimi na Sheikh Poli bidhati tukamtafuta marehemu Mzee Rashidi Mfaume Kawawa, tukamwendea naye Mustafa Songa Mbele, na kuna mzee huyu nani Abubakari Mwilima, na kuna mwingine nimemsahau. Hawa walikubali kuwa na sisi bega kwa bega, ikaonekana mna harufu ya serikali, Waarabu wakakubali kujenga kituo. Kilivyomalizika, moja ya hatua walizochukua, sikumbuki ilikuwa mahafali, ima ilikuwa Idi baraza au maulidi, kitu kama hivi. Wakapanga mipango ya kuja kuomba madarasa pale ili waanzishe sekondari hizi za mazingira.
Gani hao?
Majlisil Aala wakaja kutuomba,
Yaitwaje? Yaitwaje Kiswahili sasa hivi?
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA walipokuja kutuomba, tukawakubalia, tukawaambia ingieni darasa lile na lile na lile. Lakini ikawa yule punda wa jangwani alomwambia bwanake, naona baridi huko nje bwana, wewe umo ndani ya hema, kama ingiza kichwa basi. Huku sehemu za kiuno zina shida, ingiza na kiuno basi. Mbona makalio yanasumbua, ingia kabisa. Alipoingia akampiga teke bwana wake, bwana akawa nje, akatamakani yeye. Majlisil Aala ikakaa ila saatikum hadhihi. Kwa kweli sasa tukapata shida. Shida ikaanza baada kwa baraza liko pale kwa tabu na mashaka, mara tumeanza na idadi, mara mutawasita, tumeenda na idadi hiyo, baadaye tukafikiria kuanza thanawi. Tunapoanza thanawi, idadi wanatoka wapi kuja kwetu thanawi? Itoshe kwamba tumefanya kazi kwa ngumu sana pale. Baraza walituchukia wakatuhujumu. Itoshe kwamba natamka saraha, neno chafu kidogo, walikuwahi hata kunya mavi maofisini mwetu pale ili tuondoke, kinyesi ili sio tuondoke. Lakini kwa tuligangamaa kwa tabu sana, silabas za kubuni, vitu vingi vya kuigaiga, vingine tunapatia, vingine tunakosea, lakini kama unavyojua vitu vyote hivi vina nafasi ile mliosema hapa, fikra hai ina tabia ya tukaenda hivyo alhamdulillah, mpaka ukafikia wakati wa kheri, watu wakaona juhudi zetu, ile wakule amalu ikafanya kazi kwetu, tukawa tunainuka tunakwenda kweli alhamdulillah. Tunao ndugu zetu wengi wanavyuoni wana maarifa kuliko sisi, lakini iwe itakavyokuwa walipitia kwenye lango la Alharamaini, lakini tulipata tabu kweli kweli, na adha hii kubwa tumepata kupitia majlisi, lakini tumestahimili, tumepanda na kushuka mpaka ikafikia hatua hii. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba jambo hili si wahai utakaofanya kazi, hata kama watatushirikisha sisi tutawapa misaada ya mawazo, si wahai. Fikra hizi zitaji kuboreshwa, kuna marekebisho yako, mambo tutaiga kwa wengi, bali hii ni kulia, lakini si ajabu hizi baadhi ya maahidi mna watu wana mambo mazuri ya kuiga, pengine hata Hata chombo kitakuwa na nafasi ya kuiga kama hakutakuwa na ubinafsi, kwa sababu akili za hawa mudaraul maahidi ni vichwa vingi, na sio kwamba akiwa mudiru wa maahadi hana akili ya kuendesha kulia, ila pengine tu vyeti havimruhusu au hakuna hiyo kulia. Kwa hivyo hapa niseme tu kwamba uzoefu tuliotumia sisi ulikuwa umetusaidia. Tulikuwa tuna wakati tunaikubali hata akili ya mtu tunaimzidi elimu, tukiona itatusaidia katika kazi zetu. Lakini tumehenya sana, lakini pia tunashukuru huko kuhenya kumetunoa, tumeweza kufanya kazi nzuri ambayo uzuri wake kwa wakati ule hatukuona, lakini tumeuona baadaye. Leo kuona tunaweza kuwaita wanafunzi wetu ni madoktori, tunaweza kuwaita wanafunzi wetu wana majisteri, tunao wengine ma DC, tunao wengine madiwani, mamea. Kwa kweli tunakiri kwamba Allah ile kazi ameibariki. Kwa kweli uzoefu kama mnavyouona unaitwa uzoefu, ni jambo lina ihtikaki nyingi. Hapa unapanda, hapa unashuka, hapa unasumbuka kidogo, lakini huwezi kupata shida kama huna kibri. Uko tayari kumsikiliza huyu na yule, uko tayari kuiga jambo la mwingine na yule. Lakini ukigangamaa, ukiona mimi kwa kuwa ni doktor au mimi kadha ndio ninajua kila jambo, kufeli ni 100 kwa 100. Lakini kama msikivu unaweza ukakubali fikra hata za mtu pengine hakusoma kabisa, lakini ana khibra katika uongozi. Nitoe mfano, kuna mwaka walikuja watu wa BAKWATA pale, wakanikuta mimi na Sheikh Doga, wakatuambia jamani, amefariki shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Wakati ule alikuwa marhum Sheikh Abdurrahman Shamti, mzee wa Jaja Rufiji. Tunakuombeni ima wewe Sheikh Muharrami au Sheikh Bani ukubali kuwa ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nikaambia siko tayari, na yule kama nimemfundisha akawa hayuko tayari. Jamani, jamani, cheo hichi mtakuja tutawakabidhi watu, sio mtatulaumu, tafuteni nyie basi. Mimi nikamteua mtu mmoja anaitwa marhum, sasa alikuwa anaitwa Maulidi bin Mzee Kinega. Yule mzee si msomi kihivyo, lakini alikuwa mzee mkarimu, mzee hodari kuhudumia watu, mzee anajua kuongea, lakini zaidi ya hayo ana kimo kama kijana wangu yule, lakini pia wallahi ana wajihi mzuri, anapendeza, ana sura nzuri. Maana kiongozi kwa sura mbaya pia unachangia kudorosha mambo. Huo ndio kweli. Nikamteua nikasema ni huyu basi, wakamwendea. Walipomwendea, mimi siwezi, tafuteni vijana, watu wenye damu, wenye nguvu, waliosoma, tafuta wewe. Akanitaja mimi. Huyu tumemwambia akakutaja wewe. Sasa tukakutana, akasema basi mimi niko tayari. Nikamwambia na likikujia jambo linahitaji fatwa, unadhani lina elimu mimi ninayo, niambie, mimi nitakwambia, wewe utalipresent kwa jina lako. Kweli ni mzee, tumeshirikiana vizuri mpaka ameaga ulimwengu. Kwa hiyo hakuwa na elimu hiyo, lakini alikuwa mzee masmua alqaul, alikuwa mzee ana hikma, anakubalika, ana wajaha. Kwa hiyo ninachosema ndugu zangu, nukuu za uzoefu ziko nyingi, tumepita, tumepanda, tumeshuka, lakini hatimaye tumefika. Kuna maeneo tulidhalilika. Mara ya mwisho, kuna mara moja mimi nataka kwenda masomoni. Siku zile ukitaka uwe na pesa za kigeni lazima ukaombe, uandike barua na upitie BAKWATA, wafanye tazkia kwamba huyo mkubalieni kuchenji pesa awe na dola 100. Marhumu Adam Nasibu alinikatalia mimi. Alinikatalia. Sio anakupa hela, unatoa ile kukubaliwa uchenji tu, aseme ndiyo mchenjieni, kanikatalia. Na siku nirudi masomoni nilimwambia nisharudi mimi. Hayo imekuwaje? Ulinikatalia wewe. Ni mmoja ya vitu ambavyo vinanidhuru, siwezi kumficha mtu jambo la kijinga au hata lenye kero. Nikamwambia pamoja na husda, mwenzangu ametangulia, mimi bando langu bado halijesha. Sijui mmeelewa mambo ya bando eh?
Naam, naam.
Kwa kweli sisi tulipata tabu sana pale. Na singependa muige Haramaini, msiige Haramaini. Haramaini pale pana maajabu, pana vituko, pana vibweka, na ndio maana utaona sisi mpaka leo bado tunang'ang'ania tupo, kwa sababu walimu wa Haramaini mashahidi wengine wanaamini kama hayupo kisirani yule Panaweza kuchukuliwa saa yote. Mimi kuna siku nilisikia kuna mkutano ulifanywa pale, wanataka kuiteka Haramaini watengeneze supermarket. Mimi nilimchukua mtu kama shahidi, Sheikh Mbwana wala nikamwambia tuondoke. Na mara Sheikh Kilemile, kabana Sheikh Bakar Zuberi, ukiwa mufti nimepata habari kuna hili hili kwamba mnataka kuua kitengo cha dini pale, mweke mwekezaji si mfanya biashara. Kuna ukweli wote? Sheikh kaba mimi wewe mwenzangu tumefahamiana kitambo, tunaheshimiana, na kwa nafasi yako, kwa sababu likifanyika jambo la kijinga mimi huko nitasema maneno ya ovyo yatakufikia wewe na sioni vizuri. Kweli watu wameshauri hivyo, lakini mimi nimewambia hapana, msifanye hivyo. Ndio kweli walilenga kupaua pale, lakini anasema mufti kawazuia yeye. Sasa haya yote ni changamoto. Sasa mkitaka nukuu za Haramaini, mimi ningeomba msizipende hizo wala msizichukulie kigezo, zisije zikakukatisheni tamaa. Pale pana changamoto mpaka kesho kutwa. Pale Chande umeona wameng'oa bustani ile, wamepanda minazi. Iliaminika walikuja watu wakasema hapa pana uchawi hapa, ili sisi wapi hatuwezi kukaa mpaka tu hii miti iliyopandwa yote ni sihiri, wala msiamini. Wakang'oa bustani zote zile, wamepanda minazi sasa hivi. Kwa hiyo nukuu za Haramaini tuachieni wenyewe, ila Haramaini ipo na itaendelea kuwepo biidhnillahi taala. Lakini kwa kweli tulikotoka ni kubaya mno, tumepambana na mashakili, misukosuko, na mpaka kesho kutwa sisi hawatupendi hata kutuona. Lakini sasa ndio yale aliyosema mkuu wangu, hata watu wakikusanyika dunia nzima wakikutakia mabaya, kama Allah bado hajataka utaendelea kuwepo. Kwa hiyo nasema albaraka kama lilivyo jina lenu, baraka zimejitokeza, na maadamu mmeonesha utayari wa kushirikiana na watu hawa mudaraa hawa wakina Junaidi na wengine na Ihya na wote mlionao ni watu watendaji. Huko kazi zinafanyika za kidawa nzuri kabisa, si taasisi kubwa za fedha, lakini zinafanyika kazi, ukienda huwezi ukaamini, za maana sana. Mimi nimeenda juzi kati Kilwa Kisiwani, nimekuta kuna mabweni kule yanang'aa, nimepiga picha naye simu yangu kubwa, huwezi ukaamini. Sasa maadamu mmekusanya sura za watu kama hawa kwa nia ya kupata ushauri na ni sehemu ya nyinyi, naamini hii Kulliyatul Qur'ani wa Ulumihi inshallah itabarikiwa na itafika mahala pake. Lakini haya yaliyotunyong'onyesha sisi msiyachukulie. Sasa hivi kidogo akili za watu zimefunguka, uwezo wa kujieleza ni mkubwa kuliko kipindi hicho. Kipindi hicho ilikuwa tishio. Adamu Nasibu akamwambia wewe unaona kama umeambiwa na rais. Lakini sasa watu washakuwa wana uwezo wa kujieleza, wana uwezo wa kufanya kazi zao. Kwa hivyo inshallah taala baadhi ya akabati ambazo zimetukuta sisi nyinyi hazitowakuta. Kwa hiyo msiogope na tufanye hiyo kazi, na inshallah Qur'ani itafika mahala pake biidhnillah, na nyinyi ndio wenyewe. Nafikiri hizo zitoshe.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.